Baadaye mama mchungaji alipokuja, aliponishika ghafla kama nikaona giza, ndo kutoka hapo nikaa sielewi kabisa. Baadaye nakuja kuzinduka hivi naona kama kuna kitu kinanikaba hapa, ndo nikaanza kutapika, na kwenye kutapika lakini nikakuta natapika kama mate yamechanganyikana na damu.
Ulikuwa unatapika, tulikuwa tunaziona pale zinatapikwa damu. Tumboni ulikuwaje?
Tumbo lilikuwa linanivuta.
Kumbuka tulikuwa tunaombea malango ya tumbo. Tuko sawa? Kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho kilikuwa kinapotea?
Yaani mimi nikipata mwanaume hivi anakuja, yani anaonyesha kabisa dalili ya kunioa, alafu baadaye ghafla anaondoka.
Anaondoka.
Kama baba mtoto wangu alienda hadi nyumbani kwetu akatoa hadi barua kabisa, lakini ghafla kaondoka.
Kaondoka. Tumetangaza uhuru katika jina la Yesu. Tumetangaza uhuru katika jina la Yesu. Hivi sasa anarudishwa popote alipo katika jina la Yesu. Haijalishi ni kamba ya mikonge, kamba kama pingu, kamba ya aina yoyote, shimo la namna gani, makaburi marefu ya aina gani, mashimo ya aina gani, mapango ya aina gani wamemkamata, vibuyu, mitungi wamemweka popote, neno la Bwana linapenya, linapenya na kwenda kumchomoa katika jina la Yesu. Rudisha, pokea katika jina la Yesu. Hiyo ni mali yako kuanzia sasa. Amerudi. Kuna shuhuda inakuja hapa kwa kutumia mume wake. Muda sio mwingi. Mungu wangu ni Mungu mwaminifu. Kwanza unasikiaje mwili wako?
Sasa tuko
Kama unavyosikia vizuri mwili wako ndivyo na vya kwako vimerejeshwa. Kuna mtu kanielewa? Kama ulivyosikia vizuri kwenye mwili wako ndivyo na vya kwako vimerejeshwa, kwa sababu ule ubaya uliokuwa unausikia ni asili kuonyesha kuna vitu vimeondolewa. Huo uzuri uliokuwa nao ni kuonyesha kwamba kuna vitu vimerejeshwa, vitu vyako vimerejeshwa katika jina la Yesu. Kila cha kwako Mungu alikiweka kimerejeshwa.